Za housing, affordable housing.
Affordable housing.
Watu walikuwa wanafikiri ni wimbo, sasa wameona ni ukweli, na sio nyumba za matajiri, nyumba za wale ambao wako chini. Wakati William Ruto alikuwa anasema ya kwamba watoto wa maskini na tajiri watakaa meza moja, ni kwa sababu ya kazi kama hizi. Kwa hivyo kazi ya ujenzi, ya contract na nini, hiyo ni kazi kwa ground. Unakuta kazi ambayo tunaifanya hapa, kazi ambayo tunaifanya ya kawaida, kazi kwa ground. Alafu kuna kazi mtandaoni ambapo sasa tunataka kila kijiji, kila ward, kila constituency iwe na ICT connection. Unaenda pale una login, unaangalia kazi ya ng'ambo, unafanya kazi. Wakati wengine wamelala pale, pengine wanafanyia kazi kwa sababu ukiwa mchana, ama wengine wameamka unawafanyia kazi usiku na mchana. Kazi mtandaoni, kuna vijana wanatengeneza pesa. Alafu pia kuna kazi baharini. Tunaita seafarers. Unafanya pale kwa cruise ship, unafanya kazi kama kule kuvua samaki kwa zile meli kubwa kubwa. Alafu kuna kazi majuu. Kazi majuu ni kutoka hapa unaenda ng'ambo, unapata kazi katika nchi zingine ambazo zinataka uje hapo. Unajua, nikimalizia, katika nchi ulimwengu wetu kuna nchi ambazo zina kazi na hawana watu wa kufanya kazi. Na kuna nchi kama Kenya kuna watu wa kufanya kazi lakini hawana kazi. Umeona? Kwa hivyo zile nchi ambazo zina watu, zina kazi lakini hazina watu wa kufanya kazi, ndio wanataka tuwapeleke Wakenya wafanye hapo. Na hii ni jambo ambalo nimekuwa nikifanya na jambo ambalo mimi nafurahia sana kwamba Mwenyezi Mungu amenipa nafasi ya kuwatafutia vijana wetu kazi.
Wakati mwingine ulitangaza kazi hizi haswa katika taifa la Germany na baadaye ukapokea baadhi ya Wakenya kukukosoa pamoja na baadhi ya Wakenya ambao wapo katika mataifa hayo. Na nikawa nikifikiria pia kuna wale ambao walifanya interviews katika awamu ya pili na kufikia sasa bado hawajakwenda. Ni kipi ambacho kinatendeka?
Unajua, wengi wameenda by the way. Wacha kusikia wale wajenda. Unajua, acha nikwambie. Unafanya interview, unapita, alafu unafanya medical. Wakati mwingine unapatikana uko na magonjwa ambayo pengine hawataki, hiyo nchi hazitaki uende na huo ugonjwa. Kwa hivyo hujasafiri. Unaambiwa huwezi safiri, pengine kuna health, kuna nini, kuna nini, kuna nini, unarudishiwa kama kuna pesa ulikuwa umelipa. Wakati mwingine unakuta kwamba kwa mfano kuna hivi juzi tu nilikuwa nimeambiwa na kampuni fulani ya kwamba niliwapigia simu kwa sababu mbona watu hawajafika. Wakasema ule mradi tulikuwa tunajenga, walikuwa wanajenga nafikiri hoteli kubwa na hospitali kubwa. Huo mradi umechelewa. Kulikuwa na shida kidogo katika nchi ya kumaliza kazi, haujamalizika.